Ishu ya mitandaoni sasa hivi imekuwa inatajwa sana kuhusiana na habari mbalimbali ambazo zimekuwa zinatolewa kutokana na waandishi wa habari Tanzania. Kuna wakati pia tunakuwa tunaona Simba zikawa zinatolewa habari ambazo si za kweli, lakini pia kuna wakati tukaona ndani ya klabu ya Yanga kuna taarifa ambazo zinatolewa si za kweli. Ni mambo mengi ambayo pia yamekuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vitu hivi ambavyo pia vimekuwa vinaendelea, kuna watu ambao taarifa zinakuwa zimewakera au zimewauzi kwa mahali fulani, basi utaona mtu fulani anakuja anaibuka anaongea mambo mengi kutokana na habari hizi ambazo zinakuwa zimewakera. Huenda kuna habari ambazo zinatolewa zinakuwa ni nzuri ambazo zinafurahisha upande mmoja au zinafurahisha upande wa pili, zikawa ni nzuri. Haya mambo tumekuwa tunaona, haya mambo tusifiche ni yapo kutokana na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, lakini pia ni taarifa ambazo zinaweza zikawepo au zisiwepo. Jambo kubwa ambalo pia siku ya leo nitaka kukufahamisha pia ni kutokana na taarifa ambazo zimetoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na mchezaji Mghana Bernard Morrison. Tunafahamu Bernard Morrison kuna baadhi ya michezo ambayo hatujaweza kumuona, lakini pia nidhamu yake imekuwa inazungumzwa sana kuhusiana na nidhamu yake kwamba haipo shwari. Hata ndani ya Simba sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu, lakini pia hata upande wa kocha Didier Gomes da Rosa tayari wameshindana, yani kuhusiana na masuala yake ya nidhamu. Didier Gomes da Rosa akamweka pembeni mchezaji huyu. Sasa Kitenge Maulidi ni mwandishi wa habari hapa Tanzania, tunafahamu kutokana na ndani ya uandishi wa habari amekaa miaka mingi sana. Tunafahamu mambo hayo, lakini pia alitoa taarifa siku ya jana, alitoa taarifa kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison. Kitenge alikuja na taarifa hii hapa na nukuu: mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwisho wa msimu huu baada ya kuto kuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes alikorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuishwa katika kikosi cha Simba kilichoipatia ushindi wa 3-0 dhidi ya Africa Lyon katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Tangu hapo Morrison amekuwa akiwekwa nje ya kikosi cha kwanza na huenda asicheze mchezo wowote mpaka mwisho wa msimu. Unadhani Morrison atabaki Msimbazi au jinamizi la utukutu litamuondoa? Hiyo ni taarifa ambayo alitoa Kitenge Maulidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya taarifa hiyo tunafahamu Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, pale ambapo kunakuwa na taarifa ambayo haieleweki, basi tutaona Haji Sunday Manara anazungumza. Hiyo taarifa Haji Sunday Manara ilimgusa, aka screenshot akaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kupost Instagram taarifa hiyo ya Kitenge Maulidi, akaandika maneno mengi sana ambayo akagusia mpaka Wasafi TV kwamba taarifa hii iweje, mchambuzi huyu wa soka ni mtangazaji ambaye yuko ndani ya Wasafi, anaharibu wasifu wa Wasafi, lakini pia anatoa taarifa ambazo ni za uongo, huku watu wengi wakiwa wanamfuatilia. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake Instagram aka screenshot taarifa hiyo, lakini pia akaandika maneno haya na nukuu: tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe kuiongopea Simba mambo ya uongo? Unaitumia mara kadhaa Wasafi FM kuelezea migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maslahi yako binafsi. Umekuwa ukifanya hivyo hata katika wall zako. Utadhani Wasafi ni redio yako binafsi. Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosoa kwa mabaya pia kama tumeyafanya, lakini haitavumilia tena stori za uongo na kutunga ambazo hazina source na zimejaa uzushi. Lakini pia akaandika, ndugu yangu Diamond Platnumz, ongea na huyu mtu.
Tulio nje tunaona hana nia njema na ustawi wa uwekezaji ulioufanya. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inakuwa ni ugomvi na wanasimba, na mimi sitakubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku. Vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kuisikiliza hii redio, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi na wewe. But akiendelea kututangaza uongo na kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua mahususi tutazichukua. Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumuogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi, kuichafua kila siku klabu. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kuitetea kwa nguvu zangu hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Na katika kipindi changu mimi kama head wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori za upumbavu na za uongo dhidi yetu kwa sababu yoyote ile. Narudia tena hili, likijirudia la uongo uongo, iwe kwa wachezaji, makocha na viongozi na hata timu, kuna hatua mahususi tutazichukua. Nani miongoni mwetu atakayekubali taasisi anaiongoza ichafuliwe? Wana Simba, hii ngoma kwanza niachieni mimi. Labda huyu mtu hajajua how Simba is big. Kaona tunapata matokeo kila mahali na kaona Simba imetulia, anaanzisha uongo wake. Safari hii ni naye na akibisha aendelee kutoa taarifa hizi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumeona sasa taarifa hizi mbili kupitia Maulidi Kitenge, lakini pia Haji Sunday Manara, kunaonekana kuna vitu ambavyo vimekuwa sivyo vile ambavyo pia wanavutia. Lakini pia Kitenge akuishia hapo, naye pia akaweza kujibu taarifa hii kwa sababu yamekuwa ni makubwa mambo haya ambayo yanaendelea. Yeye pia Kitenge Maulidi aliscreenshot taarifa ambayo pia imeandika African Sports Today siku mbili zilizopita, walikuwa wameandika taarifa hii, aliweka screenshot huku akiweka emoji za kuchekacheka pale. Lakini pia kuishia hapo, Maulidi Kitenge akapost post ambayo aliposti Haji Sunday Manara. Haji Manara tunakumbuka siku mbili zilizopita aliposti baba yake mzazi akiwa amehojiwa na kituo cha Kitenge, ambapo pia aliandika maneno kadhaa. Haji Sunday Manara akaandika kwamba pale anayesema ni legend hasa wa mpira wa nchi hii, anajua football. Aliandika maneno mengi sana pale, kaongea fact mambo mengi. Kitenge akaandika, Kitenge TV ndio ilienda kumuhoji babake na akaiponda Yanga, akafurahi na yeye akachukua clip hii akaposti huku akimsifia babake. Leo Maulidi Kitenge kawa mbaya, yeye anataka habari za kuponda wenzie tu, huyu wala hatusumbui, tunamjua vizuri sana, tutakwenda naye hivi hivi. Na hiyo ni maneno ambayo aliandika Maulidi Kitenge kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tunaona ni taarifa mbili ambazo zimekuwa ni za kiutofauti kwa pande zote mbili, Haji Sunday Manara lakini pia Maulidi Kitenge. Ni kama vile kaugomvi akaishi, si mara ya kwanza kubishana kuhusiana na mambo haya. Lakini pia taarifa kama hii tumekuwa tunaona Simba, Maulidi Kitenge tunafahamu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, kwa hiyo huenda mambo haya mawili yakawa yameingiliana hapo, ushabiki, lakini pia Haji Manara kwa kuwa anaelewa kwamba Maulidi Kitenge ni mtu ambaye anatoka ndani ya Yanga, ni shabiki wa Yanga, huenda ndio maana ugomvi huu ukawa unatokea. Lakini pia tunakumbuka George Ambangile naye aliwesifiwa na Haji Sunday Manara kutokana na kuongea fact sana au kusifu sana klabu ya Simba. Haya mambo yamekuwa yanatokea, kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwa upande wako kuhusiana na taarifa hizo mbili, lakini pia maneno ya Haji Manara. Lakini pia ni kweli Bernard hatujamuona kwa muda mrefu, huenda ni taarifa ambayo ipo ndani ya Simba kutokana na si mara ya kwanza, nami taarifa hii nilisikia, lakini labda huenda Haji Sunday Manara kwa nini kaigomea taarifa hii? Toa maoni yako hapo. Mimi naitwa Chicharito JR. Unaweza pia ukanipata kupitia ukurasa wa Instagram, andika Chicharito JR Presenter. Lakini pia Swahili Media unaweza pia ukatafuta huko ukaona taarifa mbalimbali ambazo pia tunakuwa tunaona. Mimi sina la ziada. Asante kwako kwa wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe, nikombe tu, endelea kuwa nasi siku zote. Asante kwa timu yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.